Lakini sisi tunataka matokeo mazuri kwa Watanzania. Mimi jukumu langu ni kuteua ili kusudi kiu ile ya Watanzania wanayohitaji ikawe reflected. Na ninapotengua mahali, sio kwamba wewe nakuchukia, nakupenda tu. Maisha yenyewe ni temporary, there's no permanent job. Lakini ni ukweli kwamba kwenye wizara hakuipushi ninavyotaka mimi, na mimi nataka matokeo. Na Watanzania walionichagua wakatupigia kura tukazunguka, wanataka waone utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Ndicho hicho tulichoahidi. Changamoto hizi za wafanyabiashara, kwani palikuwa na ubaya gani? Naibu waziri, katibu mkuu, waziri mwenyewe, si wangekuwa wameshapanga mikutano na wafanyabiashara? Palikuwa na dhambi gani? Nani aliwakataza? Kwamba leo tunazungumza na wafanyabiashara wa kanda ya Ziwa, leo kanda ya kaskazini, leo kanda ya kusini, nisikilize shida zao, nisikie challenge zao. Na ndio maana wanakuja sasa nyingine wanasema hatujawahi kumuona, lakini hata ningewauliza labda hata Manyanya naye wangesema labda hawajawahi kumuona, kwa sababu Watanzania sio wanafiki.